Tano mifulizo, mi mfanya kazi bora we likizo, eti mimi ni mfano wa shati we kishikizo, ushagundua na kupenda mama ziwe tatizo.
Yes, karibu tena katika sehemu ya 30 usiku mzuri. Ni stori kabambe, stori tamu kabisa ambayo inaweza ikakutoa kutoka sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine kifikra, mawazo. Ni bonge la burudani. Hebu tuendelee katika sehemu ya 30 usiku mzuri. Tunaona wazi Daudi na mama yake walistajabu kuona Tausi analia, na hata sasa alikuwa ameingia chumbani mwake. Wakajikuta sebleni pale amebaki mama na Daudi. Daudi akamuuliza mamake, "Mama, kuna nini kilichompata Tausi?" Mamake akamwambia, "Unajua mwanangu, naweza nikasema sijui, lakini ninaweza kufahamu pia ni kwamba ni kitu gani ambacho kimemkuta. Sitaki kukwambia hasa, lakini hakuna jambo baya lililomkuta. Kilichomtoa machozi ni maneno yangu tu niliyokuwa nakwambia wewe." Maneno yako? Ndiyo, ni maneno yangu tu ambayo yalikuwa yamesimama kusemea moyo wake, na hicho ndicho kilichofanya kwamba yeye ahusike kutoa chozi lake, kwa sababu hakuwahi kufahamu kwamba mimi ninaweza nikaujua moyo wake. Lakini zaidi, nenda, nenda onana naye. Basi Daudi alitoka hapo akaenda moja kwa moja chumbani kwa Tausi. Aligonga mlango, Tausi akamfungulia. Tausi bado alikuwa kwenye machozi. Daudi moyo wake ulikuwa na mambo mengi sana. Akaja kufikiria, akaona, kwani mimi nafanya nini hapa? Nataka kujua kitu gani? Akajijibu, nataka kujua kama Tausi ananipenda kama maneno ya mama yanavyosema. Lakini hata kama nikijua Tausi ananipenda, kinachofuata sasa ni nini? Alijipiga maswali mwenyewe. Je, kwani mimi ninampenda kweli Tausi? Hapana, sikuwahi kufikiria hayo, sikuwahi kujiuliza, sikuwahi kujipa majibu, sikuwahi kuhisi chochote kuhusiana na upendo huo. Mbona ni kama hadithi nyingine hii mpya? Je, na kama atakuwa ananipenda, nimkabidhi moyo wangu kweli? Lakini mbona nahisi kama moyo wangu umenyamaza tuli? Mbona kama nahisi moyo wangu hausemi? Ni kwa nini sasa? Maswali haya alikuwa anajipiga ndani ya mawazo yake. Alipokuwa anajipiga ndani ya mawazo yake, ikamfanya ahame kwenye taswira yake, akashindwa kufanya kile kilichomfanya aende kule chumbani kwenda kukutana na Tausi, ajue ni kitu gani kilichomfanya alie. Akajikuta ameenda kwenye pembe ya nyumba ya chumba akiwa ameshika ukuta, naye akiwa na maswali mengi. Tausi hali ile ikamfanya atoke kwenye hali yake, akagundua kama Daudi yupo kaingia kwenye ulimwengu mwingine ambaye yeye hakuweza kujua. Basi akaenda pale akamshika mkono. Alipomgusa mkono ni kama sasa Daudi alikuwa anatoka kule alipoingia. Akamwangalia Tausi akamwambia, Daudi, nimesikia mama yako alichokwambia. Amekwambia kwamba mimi nakupenda, eti mimi ninakutaka wewe, eti mimi nataka uwe mke wako. Si ndivyo mama yako alivyokwambia? Ndivyo nimesikia, wala sijasikia vibaya. Lakini nikwambie neno moja. Niambie, wewe unafikiri kama mimi ninakupenda kweli? Daudi, ilikuwa swali gumu sana. Naomba ujibu, mimi sipendi tabia yako ya kukaa kimya. Daudi akasema, kwa kweli mimi sifahamu chochote. Lakini kwa nini ufahamu chochote Daudi? Kwa nini mama yako akaweza kufahamu kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu? Kwa nini? Kwa nini akafahamu kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu alafu wewe usijue? Hivi unajua Daudi ni kitu gani ambacho kinauzunguka moyo wangu? Nikwambie tu kwamba mimi sipendi sana kumtesa mtu. Mimi sipendi sana kuingilia moyo wa mtu. Sipendi sana kuingilia mawazo ya mtu, wala sipendi kulazimisha mapenzi ya mtu. Siwezi kumlazimisha mtu anipende. Wewe Daudi unampenda Tausi Nguvu Kazi, nafahamu vile unavyompenda, lakini mimi siko tayari kuingilia mapenzi yako. Siko tayari kabisa. Siko tayari kuingilia na kukatisha upendo wako ule vile unavyompenda Tausi Nguvu Kazi. Siko tayari kabisa, kwa sababu mimi nina maumivu moyoni. Nimepita kwenye changamoto nyingi na shida nyingi juu ya watu waliowahi kukatisha mapenzi yangu na watu niliokuwa ninawapenda. Siko tayari kukuona wewe unaumia. Ni kweli ninakupenda, ila ninakupenda kukuhitaji, kukuona ukiishi katika furaha, kuishi katika amani, kuishi katika raha. Daudi akafikiria, akamwambia Tausi Machozi, hakimu, wewe ni hakimu, lakini umenifanya niishi kwenye amani. Tausi Nguvu Kazi alinifanya niishi kwenye raha, lakini ni kama alinipa mtama mimi njiwa. Alinipa mtama, lakini wakati huo nipo kwenye ulimbo. Ni kama aliniwekea mtama kwenye sufuria ambalo liko jikoni, moto wake ulikuwa hujakolea bado. Hakika alikuwa amedhamiria kuniunguza. Ni kama ameniwekea mtama kwenye shimo la fira. Mimi mbona natambua kama Daudi Nguvu Kazi, Tausi Nguvu Kazi alikuwa ananipenda, lakini sijui ni mdudu gani aliingia pale. Lakini unaniambia kwamba ninampenda. Nitampendaje mtu ambaye tayari anakusudia kuniua mimi? Nitampendaje mtu ambaye anakusudia kuniangamiza? Nitampendaje kumuua mtu ambaye anakusudia kunitoa roho yangu? Mtu ambaye anawinda roho yangu aniue leo, ninampendaje mimi? Hakimu akamwambia, unasemaje Daudi? Unataka kuniambia wewe humtaki tena Tausi Nguvu Kazi? Daudi akamwambia, je, na wewe utakubali kukaa na mtu ambaye anataka kukuua? Na wewe utakubali kukaa na mtu ambaye anataka kichwa chako? Naamini unahitaji amani. Ndivyo na mimi ninavyohitaji amani. Nahitaji kukaa kwenye mahali ambapo ninaweza kutulia. Nahitaji kukaa mahali ambapo kuna mahali ninaweza kukaa, moyo wangu ukawa vizuri kabisa, ukaishi murua.
Nahitaji kuishi hivyo. Tausi. Hakimu akamwambia, je, ndo kusema unanipenda? Daudi akamwambia, mamangu ameniambia wewe unanipenda, na kama unanipenda kwa nini mimi nisikupende? Mimi ni nani niuzuie upendo wako, upendo ambao umechanua ukaonekana? Basi mpende akupendaye. Ikiwa umeonyesha upendo kwangu, mimi ninakupenda. Hata Tausi alionyesha upendo kwangu, nilimpenda, sikuwahi kumchukia. Si kwamba mimi nimepoteza upendo wake, ila yeye tu ndo amepoteza upendo kwangu. Basi wewe umenipenda, mimi ninakukabidhi moyo wangu leo. Hakimu akasema, la, unanikabidhi moyo wako? Ndiyo, ninakukabidhi ukawe hakimu tena kwenye moyo wangu. Ninakupa moyo wangu tena, wewe ukawe hakimu tena. What? Nini kitaendelea? Fuatilia sehemu ya 31 ya Usiku Mzuri.